Today, I'm taking you along with me for Mkurugenzi shoot day. Are you ready for your shoot day?
Oh, absolutely. Born ready. Leo ndio tunafanya ile the short mini series ya for the end of the month.
Sasa tunamwachanga hapa kwa hii room yake, anakaa peke yake. Anasema tunampigia kelele, so he needs some bit of silence.
Ah, vola.
Alafu huyo mkurugenzi mkuu.
Ah.
Hey, we are ready for you.
Yes. Kwisha.
Haya.
Kitu ipigwe sasa.
Kabisa.
The year is 2019. Location Kerala, South India. Imekuwa tu sana, nyinyi watu wa nguvu, tutaonana round 2. Adios muchachos. Peace.
So everyone, including their grandfather, their grandmother, is talking about AI. And guess what Odoo has done for us, wanabiashara? They have made it even easier for us to run our biasharas. Guess with what? You're right, with AI. They have now integrated AI across all their apps. So whether uko sales, accounting, marketing, inventory, AI is there to help you work smarter, not harder. Underline, smarter, not harder. Now let's take the people in the service industry, for example. Agencies in the house, watu wa event planning, campaign managers, freelancers, mimi ndio huyu hapa, interior decorators, watu wa construction. Ha, come closer. Let's look at how you manage your projects today. So, deadlines zinakam. Tasks zinapita watu. Messages ziko WhatsApp, files ziko kwa email, updates ziko kwa someone's notebook. Yani, hujui ni nani anafaa kuwa anafanya nini, lini, saa ngapi, and where they need to be. Unafaa kuwa bill client based on the things that you have bought, but you actually can't even connect the two. It's total what? Total chaos. And that's the chaos that Odoo Projects is designed to clean up. So instead of chasing shadows, everything lives in what? In one place. You're able to see what's been worked on in the different stages, who's responsible for which task, so we can know who's not pulling their end of the project. And also you're able to see what's overdue, deadlines, yani priorities, hizo kila kitu. And you see all these things in real time. And now, with the AI ndani ya Odoo Projects, long task threads can be summarized very quickly. So you don't have to scroll forever just to catch up. You can also quickly just ask Odoo AI, like which projects are past their deadlines, and you get instant what? Feedback. So you can save time when you quickly want to know who was assigned to what. Just using what? Just using AI. So this year, please, if you are in the service space and your work requires a lot of planning, delegation, billing, nataka upunguze vitu mbili. Nataka upunguze notebook na upunguze WhatsApp. I want you to try the Odoo Projects because remember, the first app on Odoo is free. So this could be the app that you start with on Odoo, and it's free. So there's a link in the description box. Click on it and try it. And you can also book a free meeting with an Odoo expert in case you feel like you need a bit more information. Si ndio? Sio inaweza? Haya basi, kazi kwako. Cheki link hapo kwa description box. Good morning, good morning, good morning. It's a beautiful morning. Today, I'm taking you along with me for Mkurugenzi shoot day. Yes, twende kazi. Na ndio huyo mkurugenzi mwenyewe. Good morning, sir.
Good morning.
How are you?
I am very well, thank you.
Are you ready for your shoot day?
Oh, absolutely. Born ready. Leo ndio tunafanya ile the short mini series ya for the end of the month. Najua watu walikuwa wanangoja sana Gaddafi, but there have been some new developments. So ikabidi hiyo story ya Gaddafi ni hold kidogo. Naona walikula mtoto wake juzi.
Yes.
So nikasema let me hold nione what comes out of that.
All right.
Yeah, but the mini series zenye itakuwa end month, fire.
Yeah.
Haya basi.
Ngojeni tu mtajionea.
Twende kazi.
Haya, twende sana.
Alafu on shoot days I'm usually the chauffeur. So yeah, twende kazi.
Naona hapa leo umetuandalia.
Hiyo ni breakfast.
Nini breakfast? Eish.
Sasa watu wanataka kupunguza nini?
Hapa kuna
Hapo nimebeba. Well, ni breakfast na snack.
ya.
So that's butternut soup.
Naona ndani hapa.
Hiyo inafaa kuwa snack.
Butternut. Hii ni snack.
Yes.
So hii ni ya baadaye.
Hiyo ni ya baadaye.
Okay. Then
Then hapo kuna fermented veggies, ni like a Kenyan kimchi. Very good for your gut.
Okay. Alafu
Alafu that is overnight oats. Hizo ni oats nilisoak jana. So ni oats, a teaspoon of chia seeds, some berries, strawberries and blueberries. Na ako ni kanini aka ka brown juu ni ka peanut butter. Yes, alafu sasa mayai tutapata set.
Set. Okay.
Yeah. So we are on a journey of kujaribu kupunguza cholesterol. Tuliambiwa tuko na cholesterol.
Yeah. Ko juu.
There's usually breakfast on set. Yeah, but sasa juu hatutakula mandazi.
Hiyo
Tumeambiwa tusikule mandazi.
imekataliwa.
Hiyo imekataliwa. So now I have to carry breakfast from home.
Hey.
Aya guys. And we are here.
And it is that philosophy that pervades everything we do, one that intertwines curiosity with poetry.
Home away from home. Longonot apartment. Haya. Nguo zinakwama. Good morning. How are you? How are you? How are you? Mkubwa, how are you? Niko poa kabisa. Good morning.
Hello.
How are you?
Good morning.
Niko fiti. Sasa mwesh.
Niaje? Best.
Good morning. Katule, katule.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Karibu.
Ndio kuwasili, ndio kuwasili. Leo na vlog. Leo na vlog. Sasa nyinyi wote leo mko kwa vlog yangu. Mko kwa video. This is what we meant by breakfast is provided. Actually ningejua ni ngwashe na nduma hata singebeba. Zinaitwa nini hizo?
Judy, 1 hour, 10 kilometers, 1 hour surely.
Singebeba oats.
1 hour.
Wewe achana mimi and boiled eggs.
Surely, 1 hour surely.
Wewe leave me alone.
Sana.
Eh?
1 hour surely. 1 hour, 10 kilometers, 1 hour.
40 ananienjoy. Ati juu nilikimbia, tulienda huko Tigoni tukakimbia last weekend. Alafu ni ilikuwa 10 kilometers ati because I ran in 1 hour 19 minutes. Yeye anasema angekimbia na 40, wewe ungekimbia na
40.
Eh.
Ah, hiyo ni time, hiyo ni 48 minutes.
Ah, uongo.
Ni nini sasa?
Uongo.
40
Uongo. Uongo.
48 minutes.
How is the breakfast? It's nice. Hata shamaliza. Kulikuwa na kasausage hapo na mayai mbili.
Na mayai ingine.
Alafu sasa ndio akule ka to oats.
Yeah.
Sasa tunamwachanga hapa kwa hii room yake, anakaa peke yake. Anasema tunampigia kelele, so he needs some bit of silence. Sasa tunamwachanga hapo peke yake. Bye babies.
Bye.
So setup is ongoing. So the crew wanafanya maneno yao, lights, cameras, nini, wakifanya checks zao. Alafu Mwesh ndio huyo very busy.
Very busy preparing the lukus.
Yes, anapanga luku.
Luku for the different episodes.
Luku ndio hizo zingine zishawekwa hapo ndani. Yeah, sasa mi kazi yangu inakuwa kupaka asubuhi, alafu nikifika hapa na hand over to Mwesh.
Yes.
Hii ndio inakwanga room ya Mosh.
Alafu tukifika hapa, naita 40 mtu wa kamera.
Exactly.
Anaanza kuniambia hii color na pale background yetu hii haitaki hii color.
Haingiani.
Haingiani. So we start matching the colors together for the purpose of
Exactly. The picture.
the picture. Ikuwe tamu.
Nice.
Yes.
Haya basi, endelea.
Watch out.
So now I have my breakfast.
Hiyo maua isonge mbele kidogo mbele. Toa kwa ukuta, toa kwa ukuta. Ah, ngoja hapo.
Yeah. So the veggies, 2 eggs, a sausage, and then my oats.
Ni kama raundi hii kiti kama imesonga kwa nini sana? Imesonga huku sana.
Maybe leo tunafanya episodes ngapi?
Leo tunafanya 3 episodes za stories. Tufanya headline hitters mbili zenye zitakuwa our mini series for the month.
Yeah.
Alafu tufanye minisode moja. Yeah.
Oh, awesome. But on a typical day of shoot, tunafanyanga four episodes.
4. Yeah.
Yeah, but leo juu tuko na some client content you also need to record.
Yeah.
Hiyo ndio itakuwa our fourth episode, si ndio?
Hiyo ndio itakuwa our fourth.
Yeah. Na Mwisho kuletea nguo.
Yeah.
Bas, nimepanga zote.
Very nice.
Ndio hizo sasa ameleta even the second outfit.
Yes.
And the third.
Zote.
And the third.
Ukitaka ya nne sema
Ah, good.
Oh, and the third, yes.
everything. Kila kitu.
1, 2, 3. Haya basi.
Isha, kazi kwangu.
Yeah.
Kazi kwako.
Acha tusukume.
Twende.
Twende sasa.
Na wa subscribe.
Ende sana. Oh, eh.
Please subscribe.
Hey.
Road to a million.
Road to 1 million. Na tukifika hapo kuna maandalizi kemkem.
Wow. Wow. Yes.
Ba.
Hebu waambie wa subscribe pia hapa kwangu.
Yes, please. Please subscribe. Na pia msubscribe kwa Judy Nyawira's YouTube channel. Tumfikishe, alisema 3. Tulisema 300.
Yes.
Yes.
Hey, tukafika 300. Hey, it will be a very good year.
Tukifika 3 sasa tutakuwa tunaelekea tunachungulia 5.
Sasa uko ngapi?
Yes.
Tukifika 200 and
Sasa niko like 216, 216K, there about.
yeah.
Ah, good.
Yeah, we are cruising nicely.
Iko sawa.
Yes.
Wacha tukuache bebe uchange.
All right.
Afu tufanye hii kitu.
Iko sawa. Huko mambo iko freshi ama bado wanang'ang'ana?
Hey. Team iko ready.
Very ready.
Oh, very ready.
It's you.
Set up done.
Ah, nice. Ah, sawa, wacha tuipige.
Yeah. Haya basi.
Right.
All right.
Wazi. Yes, unasikika mkubwa.
It's recording.
It is recording, yes. Derek, what's your superpower here on set?
Yes, sir. I'm the editor. Mdosi pale kwa post.
Nice. We.
Yeah.
How are you, sir?
Ah, good. Very good. Yes.
What is your superpower?
My superpower hapa tu, hapa tu.
Hapo tu.
Katika hapa tu.
Ukisema mkurugenzi haonekani, haonekani.
Haonekani.
Ukisema ataonekana, anaonekana.
Wanaelewa tu. Anaonekana.
Kabisa.
Unapenda.
Os, how are you?
Hello. Hi, Judy.
What is your superpower on set?
Superpower, we make famous people famous.
Na hizi machines zako kubwa kubwa.
Na machines.
Hey, zinakaa fiti.
Ndio sisi hao.
Ona mkurugenzi hapa vile ame... Tunakuona sana.
Yo, so imagine umeamka asubuhi alafu jua haijachomoka.
Yes, Katule. Hey.
Itakuwaje? Like the whole day it's dark.
Bye.
Wacha tu remain in the light.
Hey! Hata sina kitu kingine ya kuongezea hapo kwa Katule.
Hi.
Mkubwa, Alan, how are you?
Yeah, niko fiti kabisa.
What is your superpower on set?
Sasa hapa
Kwa mtandao.
kwa mtandao, social media nini nini, na prefect wa juice. Kwa Katule akizima stima anaendeaga juice.
Na prefect wa juice. Wewe ndio prefect.
So ni ku make sure juice iko isiishe.
Ah, wazi.
Yeah.
Yeah, so mi ndio visual effects hapo. Kicheki ma animation nini nini, that's me. That's me right there.
Eish. Eish.
Yep.
Eish.
Kuja kwangu niende.
Hey! Kwa producer.
Kuja kwangu niende. Yes.
Hi Mwesh.
Hi. Superpower.
Yes.
Mimi hapa nikiongea wanasikiza. Na si ati authoritative ama nini, napanga tu vitu na zina align na zinafanyika.
Kabisa. Ukisema tunaenda hivi, sisi tunafuata.
I have the best team. Nikisema tunaenda right, tunaenda right please.
Yes.
Ukiturn left, maybe hiyo siku ingine hautakuwa hapa.
Hautakuwa hapa na sisi ukikula mandazi.
Hautaona fiti.
Ah, Michi, how are you?
Yes, yangu superpower yangu ni kumake sure mafans wanasikia fiti.
Hey.
Yani bila mimi nikiamua wasikii fiti, hawatasikia fiti.
Literally.
Yes.
Na machines zake ndio hizo.
Ndio hizi hapa.
Na ingine mrefu ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
Nice. Sasa tunangoja mkurugenzi Mkuu.
Ah, vola.
Alafu ndio huyo mkurugenzi mkuu.
Ah.
Hey, we are ready for you.
Yes. Kwisha.
Aya.
Kitu ipigwe sasa.
Kabisa.
Today, I pray that God will go ahead of us. Abariki hii siku na shine the way for us, ndio?
Amen.
Yeah.
Kabisa.
Amen. So let's start the day.
Amen.
All right.
Camera rolling.
Okay. Headline Hitters, Season 11, Episode 10, The Grim Reaper of Kerala. Kerala. Part 2.
Kerala.
Eh? Kerala.
Kerala.
Kerala. Part 1, shot 1, take 1. And stand by. And action.
Wakurugenzi, the year is 2019. Location, Kerala, South India. On one fine morning, kuna wanakijiji walikuwa wamebangaiza pale nje.
Third and final story of the day.
Tuko sawa?
Rolling.
Uko sawa, Judy?
Yes.
Okay, Minnesota, Season 13, Episode 4. Asset Rich, Cash Poor, shot 1, take 1.
Alo, wakurugenzi. My man, mkurugenzi Minnesota. Na kabla sijaingia kwa hekaya leo, you know what we gotta do. Imekuwa tu sana, nyinyi watu wa nguvu, tutaonana round 2. Adios muchachos. Peace. Okay. All right.
It's a wrap for the day.
Yes,
Hey, it feels good. And the time now is
mara nikasema ala
5:59. Imagine. 6 actually. 6 imefika. 6 sharp. Yeah. Long, long, long day of shoot, but imeisha. Imeisha. And now we sit down. Sasa crew ina sit down. And then we eat. We normally eat at the end of the day. After tumemaliza shoot, we don't take a break in between. We so prefer shoot, then tukule. So now we eat. Okay, we sit down and then we eat.
Papa, oh, ama kabisa. Kabisa. Yes. Wekelea bag zote kwa kila taa.
Haya, sasa ndio hiyo.
Kwa kila taa bag.
Kazi kuisha.
Unaweka kwa taa yake.
Kazi kuisha. Round 2.
Kabisa.
Adios. Unaona sasa? Ndege inafunguanishwa hapa, ndege.
Pole pole tu.
Wakati mkuru anapeana story ya ndege, mimi napeanaga story ya hii. Unaona ndege yangu mimi. Unaona? Yes.
Kila kitu iko na compartment yake.
Kila kitu inaingiaga penyewe.
Hey.
Huyu akitoka hapo, kadi tumtoe, sasa tupatie Big.
Achukue kadi.
Sasa Derek. Mimi ndio nakuwa nimebeba maisha ya Derek.
Acha nikwambia kaka kitu kadogo hivi kakapotea.
Aka.
All our days work.
Yes.
Inaweza kuwa imeenda hivyo.
Na Derek hata kwa kazi.
Imekunywa maji. Dero ndio yule editor wetu. Anakujia kadi.
Na mkono mbili. Yes. Very good.
Yes, anapokea hivyo.
Very nice. Shika mwingine Derek.
Ndio hiyo ingine.
Wapi? Very nice.
Haya. Na ya sound. Na Michi anapeana yake ya sound. Bas.
Housing yake mzee unaweza dhani.
Ya, ni lunch time.
Ala.
Hapo ni kamchele kanyama kapilawish.